Ikitokea kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, Young Africans pamoja na Simba Sports Club mkapangiwa kwenye kundi moja kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye hatua ya makundi, unadhani nani hapa atamgaragaza mwenzake?
Mimi binafsi kwa sababu hii michuano bana, unajua michuano ya ligi kuu na Champions League ni michuano ambayo ipo tofauti tofauti.
Mm, mm, mm,
Umeona maandalizi, kuna maandalizi yake, kuna protokoli zake, umeona kuna mbinu zake, kuna kujiandaa kwake, umeelewa? Na kwa siku za hivi karibuni imeonekana kama Simba kimataifa amekuwa na maandalizi mazuri kuliko sisi. Hiyo ni fact, itabaki kuwa fact, na mimi ndo mzee wa fact, nazungumza fact.
mm, mm,
Huo ndo ukweli kwamba Simba kimataifa amekuwa ni mtu ambaye ana maandalizi mazuri kuliko sisi. Umeelewa? Huo ndio ukweli ambao wapingiki. Anayetaka kunipinga anipinge kwa hoja, asinipinge kwa kuni attack personal. Kwa sababu mimi naamini kwa jinsi ninavyoona Simba anaweza akaibuka kidedea kuliko sisi, kwa sababu kwa hivi karibuni kimataifa imeonekana Simba ana mwendelezo mzuri kuliko sisi. Kama kuna mtu ana hoja ya tofauti, kama yani ana fikra za tofauti kama ninavyofikiria mimi, kwa sababu anasema hoja bora huwa inapingwa kwa hoja iliyo bora zaidi. Kwa hiyo kama kuna mtu ana hoja ya tofauti na mimi, anaweza akanipinga kwa hoja, lakini mimi ninachoona kimataifa Simba amekuwa na mwendelezo mzuri kuliko sisi kimataifa, na ikitokea tukapangwa kundi moja na Simba, yawezekana Simba akatoka na matokeo mazuri zaidi kuliko sisi, kwa sababu Simba kimataifa amekuwa ana mbinu nyingi nzuri zenye mafanikio kuliko sisi.
mm,
Na ndio maana ukiangalia kwenye ile mechi kati ya MC Alger dhidi ya Yanga, ile mechi mimi nakwambia Mnyasa, ingelikuwa ni Simba dhidi ya MC, mimi nakwambia Simba Sport Club angeenda quarter final.
mm, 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 mm.
Na nakwambia angeingia quarter final, kwa sababu kama ameweza kubato na Ahly hapo kwa Mkapa, si ndivyo?
Angeenda. Mm, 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 mm,
Alipata matokeo dhidi ya Ahly, amepata matokeo dhidi ya Wydad Casablanca, amepata matokeo dhidi ya timu kubwa kubwa, of course kuna timu nyingi amepata matokeo.
mm,
Kwa hiyo mimi naweza kusema kimataifa Simba ana mbinu nzuri, anajiandaa vizuri na yuko fiti kimataifa kwenye harakati zake kimataifa kuliko sisi.
mm.
Kwa hiyo sisi nafikiri tuendelee kujipanga na kujifunza baadhi ya mambo mazuri zaidi kwa wenzetu kimataifa kuliko kwa ndani. Kwa ndani tuko vizuri.
Unaombea hilo litokee?
Siombei litokee.
Uombe litokee kabisa.
Siombei litokee kwa sababu hawa watu kimataifa kiukweli ni mamba na nini?
Eh, eh.
Tuseme ni mamba na hapana, no, ni mamba na ng'ombe.
Na mbwa.
Kwa sababu ukikatiza pale, nitumie neno hilo kusema na mbwa bwana italeta taharuki.
Eh.
Ni mamba na ng'ombe. Kwamba ng'ombe
Wanasema mamba anapenda sana mbwa. Ndio maana nimesema mamba na mbwa.
kwa hiyo na ng'ombe na ng'ombe. Kwa hiyo unasema ng'ombe akikatiza kwenye mto ambao kuna mamba, of course ni hatari sana kwa kimataifa.
Eh.
Yeah.
Bwana Kefa Chengula, ukiwa kama shabiki wa Young Africans unasimama upande gani? Kuna baadhi ya mashabiki wa soka wanasema kwamba Khalid Aucho kiungo wenu alikuwa bora zaidi ya huyu mmemleta Moussa Balla Conte. Wengi wanasema kwamba ni vema wangemwacha Khalid Aucho aendelee kubaki ndani ya klabu ya Young Africans. Wewe unasimama upande gani katika hili?
Mimi naungana nao 100% kabisa mashabiki wanaosema Khalid Aucho angefaa kuendelea kwenye klabu ya Yanga.
Mm, mm,
Mimi nasema si kwa mkataba, nafikiri wanasema si haitakiwa kusainiwa mkataba mmoja, si miaka miwili, Yanga wakataka mwaka mmoja. Mimi nafikiri Khalid Aucho hata miaka 4 kwenye klabu ya Yanga ana uwezo wa kucheza, kwa sababu ni bahati mbaya labda majeraha, lakini ukiangalia kwa namna ya Khalid Aucho jinsi alivyo, ase ni bonge la mchezaji.
mm,
Lakini kwa Balla Conte siwezi kusema eti Balla Conte ni mzuri kuliko Khalid Aucho.
mm.
Mimi nasema Khalid Aucho ni mzuri kuliko Balla Conte kwa sababu Khalid Aucho nimemwona akicheza, akiperform vizuri, na miaka 4 yote aliyokuwepo Khalid Aucho kwenye klabu ya Yanga amefanikisha kuipelekea klabu yetu kufika quarter final Champions League. Tumefanikiwa kufika finali ya shirikisho, tumefanikiwa kuchukua makombe mara 4 mfululizo. Kwa hiyo na wewe kusema Khalid Aucho ni mchezaji bora, alistahili kuwepo kwenye klabu ya Yanga, lakini kama kuna vitu havijaenda sawa kwa Khalid Aucho, ameamua kwenda nje ya nchi kusaka riziki, naweza kusema ni yeye. Lakini mimi kama Kefa Chengula, hakuna mchezaji ambaye namhusudu namkubali kama Khalid Aucho.
Manake kwa maana hiyo unamaanisha kwamba kwenye management ya klabu ya Young Africans kuna makosa ya kiufundi yamefanyika kwa kumwachilia Khalid Aucho, labda wengine wanapendekeza at least wangemwachia kwenye dirisha dogo la usajili baada ya kumwona huyu Moussa Balla Conte kwamba gari limewaka. Wengi wanadhani hivyo. Unafikiri katika maoni haya wako sahihi?
Mimi unajua ukisema makosa Kwa sababu waliomleta Khalid Aucho ndo hao hao waliomwacha Khalid Aucho. Waliomleta Fiston Mayele ndo hao hao waliokuja kumwacha Fiston Mayele. Waliomleta Aziz Ki ndo hao wamemwacha Aziz Ki. Umeelewa? Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema ni sitaki kuwa pressurize, yani kuwapa pressure uongozi, kwa sababu uongozi wetu haipo siku ambayo wamefanya makosa ambayo yamepelekea klabu yetu kufanya makosa. Kwa hiyo mimi binafsi na waunga mkono uongozi wa klabu ya Yanga kwa kuacha wa wachezaji wakina Khalid Aucho, wakina nani, lakini vile vile siwezi kuwashambulia kwa sababu wamefanya mazuri mengi na tumeona mazuri mengi ya uongozi wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo kama amemwacha Aucho fine, kwa sababu yawezekana, kwa sababu mimi sina pressure, sina wasiwasi na Engineer Hersi. Ni kiongozi shupavu, ni kiongozi mweredi, ni kiongozi ambaye ametuletea wachezaji ambayo mimi kama mwanachama sikufikiri kama tungekuwa na wachezaji kama kina Pacome Zouzoua. Hivi kwa mfano kama mchezaji kama Pacome Zouzoua, unafikiri sisi kama wanachama wa klabu ya Yanga tungemjulia wapi? Lakini yeye amefanya upembuzi yakinifu, ameona anastahili kuja Yanga na ni kweli wamekuja Yanga na wamethibitisha. Kwa hiyo mimi binafsi kama Kefa Chengula niseme Khalid Aucho, tunakushukuru kwa mchango wako, umefanya mazuri kwenye klabu ya Yanga, tunakutakia safari njema huko uendako. Engineer Hersi atatuletea watu wengine sahihi, nafikiri klabu yetu ya Yanga itasonga mbele.
Kefa Chengula, kuna swali ambalo watu wanajiuliza, kulikoni Young Africans ambayo ilicheza kombe la shirikisho fainali miaka hivi karibuni na vile vile imefika hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa ikaondolewa dhidi ya Mamelodi Sundowns.
Yeah.
Inakuwaje hivi sasa inaweka malengo ya kufika hatua ya makundi na sio hatua ya robo fainali ama nusu fainali au fainali, hata pengine kuweka malengo ya kuchukua ubingwa? Kulikoni? Watu wengi wanajiuliza swali hili.
Mimi ninachofikiri labda alichokisema Engineer Hersi, kwa sababu huu ni mujibu wa kiongozi wetu ambaye ni Rais Engineer Hersi. Amesema yeye target yake msimu huu ni kuifikisha klabu yetu hatua ya makundi. Unajua ukisha target kitu kikubwa, umeelewa? Kwa mfano umesema bana, mwaka huu mimi target yangu kama Kefa Chengula ni kuhakikisha najenga nyumba ya level ya kawaida. Umeelewa? Hizo ndo target ya chini, kwamba ikitokea la kutokea nikajenga gorofa, basi ni kudra za Mwenyezi Mungu. Lakini mimi target yangu ni kujenga nyumba ya kawaida ambayo inaweza kunitosheleza kuishi na familia yangu. Kwa hiyo alichosema engineer ni kwamba kwa yeye ameona kwenye hii miaka mitatu klabu ya Yanga kufika makundi ni kitu cha kawaida. Na ndio maana ameseti standard ni kwamba nikishafika makundi, maana yake mipango ambayo itapangwa hapo kwenda mbele itakuwa ni mipango thabiti na mikali zaidi ambayo itasababisha, kwa sababu mimi naamini klabu yetu, malengo yetu sisi wanachama, ukiniuliza mimi kama Kefa Chengula, mimi kama acha maneno ya Engineer Hersi, mimi najua kabisa msimu huu klabu ya Yanga inaenda kufika nusu finali klabu bingwa. Ukitoa maneno ya Engineer Hersi ya isipofika nusu finali, nakupa mimi nakwambia hivi kama Kefa Chengula, klabu ya Yanga isipofika nusu finali klabu bingwa msimu huu, mimi kama Kefa Chengula, klabu ya Yanga tusipofika finali, nusu finali Champions League, unikabidhi kadi ya klabu ya Simba.
Bwana, isipofika, ngoja ngoja, isipofika nusu fainali unatuambia nini? Kwa hiyo unamwambia nani akukabidhi sasa hiyo?
Nasema hivi, awe Kisugu, awe GB64, awe Mnandi, awe Agi Simba, yoyote yule, nasema hivi, klabu ya Yanga ndio ujue kabisa hicho kitu hakiwezekani.
Ehe. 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 Kwa hiyo utahamia Simba. Ehe. Ehe.
Klabu ya Yanga isipofika nusu finali Champions League, wanikabidhi kadi ya klabu ya Simba.
Wamesikia wana Simba.
Yeah.
Wamesikia wana Simba.
Yeah.